Hujambo na karibu sana katika kipindi hiki cha Chekeche. Mimi ni Jamal Hashimu. Tunaangazia masuala muhimu yaliyojiri katika nyanja za kimataifa. Yako mengi wiki hii yametokea, lakini Kenya kule wakati huu ambapo wanajiandaa kuelekea uchaguzi mkuu, napo penyewe tunatupia macho. Siku saa sasa zinahesabika Wakenya kuingia katika debe la kura na kuamua ni nani atakuwa rais wa serikali ya awamu ya tano wa taifa hilo baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuhitimisha awamu yake ya uongozi. Mambo yote ni Agosti 9 mwaka huu, Wakenya wataingia katika uchaguzi mkuu. Uchaguzi mkuu ukihusisha siasa zikiwa za ushindani sana, hususan katika nafasi ya urais. Ilitabiriwa toka awali na hata hivi sasa kura za maoni zimedhihirisha kuwa vinara wawili wakiwa katika ushindani mkubwa ni Dr. William Ruto kutoka muungano wa Umoja Kwanza na Raila Odinga kutoka muungano wa Azimio wakiwa katika ushindani mkubwa sana. Hata kura za maoni zimeonyesha hivyo. Lakini ndani ya wiki hii pameshuhudiwa mdahalo mkubwa ambao ulihusisha wagombea wa nafasi hiyo ya urais. Dr. William Ruto alishiriki katika mdahalo huo pamoja na kutangaza sera zake na kuzungumza masuala mengi ambayo akipewa nafasi ya kuliongoza taifa hilo anakusudia kuyafanya. Lakini Odinga hakushiriki katika mdahalo huo licha ya kwamba awali alionyesha nia ya kushiriki katika mdahalo huo. Na sasa basi tunaangazia upepo wa ushindani na hasa ushindani ukoje hivi sasa baada ya yoyote kutokea ndani ya wiki hii. Katika kuangazia haya basi, ambayo ndo hoja inayotuleta mezani ni uchaguzi wa Kenya pamoja na hali ilivyo, nitakuwa na wageni wangu katika mjadala huu. Nitakuwa na Edwin Kegoli kutoka Nairobi pale nchini Kenya. Habari za wakati huu, Edwin?
Njema sana, nashukuru kujiunga pamoja nanyi siku ya leo.
Asante sana na karibu. Hali kadhalika hapa studio nitakuwa na Abdul Karim Atik. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Habari za wakati huu na wewe?
Alhamdulillah rabbil alamin. Mungu ni mkarimu, ni mwema sana.
Asante sana. Tunaangazia siasa za Kenya.
Naam.
Lakini tutarejea hapa studio, ngoja tupate taswira halisi na hali ilivyo pale nchini Kenya juu ya washindani wawili hawa pamoja na wengine katika kuelekea kampeni hizi za lala salama kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Agosti 9 mwaka huu. Edwin, hebu tupitishe na tueleze hali halisi, taswira ilivyo hivi sasa katika siku hizi za lala salama kuelekea uchaguzi mkuu.
Shukrani. Siku hizi ambazo chache zimebaki wa Kenya kwenda katika uchaguzi mkuu, tumeona mambo ya kisiasa yakiendelea kunoga. Tumeona wanasiasa wakiweka juhudi za mwisho na zenye nguvu zaidi ili kuweza kuimarisha uwezo wao wa kuweza kutoa viti mbalimbali katika uchaguzi wetu. Ijulikane kwamba uchaguzi ambao utaenda kufanyika chini ya siku 10 utakuwa uchaguzi ambao unahusisha viti vyote sita ambavyo katiba ya Kenya mwaka 2010 inatoa hivi kwamba, lakini kiti ambacho kimevutia hisia mseto ni kwamba katika kinyang'anyiro cha urais kimeashiria kwamba mgombea wa Azimio Raila Odinga na mgombea wa Kenya Kwanza ambaye ni naibu wa rais William Ruto wana ushindani mkubwa sana, na katika utafiti ambao umetolewa na kampuni za utafiti ni kwamba hivi majuzi Raila Odinga amewekwa kipaumbele na naibu wa rais akimfuata kwa karibu sana. Hivi ni kwamba hii swala la ni nani atakayeshinda litaenda hadi wakati wa mwisho ambapo Wakenya wenyewe wataamua. Lakini pia kama wanasayansi tunaangalia ishara na dalili ambazo zinaletwa ili kuashiria ni nani ako mbele, ni nani ako wapi. So tutaona ya kwamba siku zenye zimebaki chache za kucampaign ama kujipigia debe, tutaona wakiendelea kutembea katika maeneo mbalimbali katika taifa letu la Kenya ili kuimarisha uungwaji mkono.
Kuna neno umelisema hapo kwamba mambo yamenoga. Ulikuwa na maana gani Kumaanisha hivyo kwamba siasa za Kenya sasa hivi mambo yamenoga. Ulikuwa na maana gani? Kuna vitu gani umeviona katika hizi siku za lala salama?
Tumeona mambo mbalimbali hivi kwamba aliyekuwa mwenye katibu mkuu wa Jubilee Party ambaye anaitwa Raphael Tuju alikuwa katika runinga moja Jumatano iliyopita akisema kwamba naibu wa rais alikuwa anatumia mbinu ambazo ni za kumhadaa ama to blackmail the president amsupport, hivi kwamba wakati naibu wa rais alimsupport Rais Kenyatta aliweza kulipwa pesa ili ni amsupport Rais Uhuru Kenyatta, haikuwa ya bure ama hiari. Na Raphael Tuju alisema ya kwamba naibu wa rais ni mtu mdanganyifu na asiyeweza kuaminika. Na pia tumemwona naibu wa rais hivi majuzi akikuja waziwazi na kumjibu rais. So inaona ya kwamba mambo yanaendelea kuchukua mkondo ambao si mzuri sana, ikitazamiwa vile viongozi wakuu wanavyojibizana hadharani na kukoseana heshima, hivi kwamba unapata kwamba naibu wa rais anamzungumzia rais akimuonya kwamba asifanye mambo kadha wa kadha. Tunamuona aliyekuwa katibu mkuu akikuja akitoa allegations dhidi ya naibu wa rais. So ni mambo ambayo yameanza kushika kasi sana, na hizi hisia zinafikia wananchi na ni hisia ambazo si mzuri katika ushikamavu ama cohesion ya nchi, sababu taifa letu la Kenya limeweza kupitia katika ghasia za baada ya uchaguzi, na ilikuwa kupitia kwa matamshi ya wanasiasa ambayo yalikosa mwelekeo na yalikosa uadilifu na maadili, kwa sababu ukiweza kutoa matamshi ambayo yatachochea wananchi, italeta ile hali ya kwamba huenda wananchi wakakuwa na hisia, baadhi yao wakakuwa na hisia kwamba maybe mgombea wetu ananyimwa nafasi sawia ya kuwania kiti, ama ikiwapo atashinda atazuiliwa kuchukua hatamu. Na hilo ni suala ambalo haifai tukuwe tunalipatia space katika meza yetu ya mazungumzo. Yafaa kuwe na uchaguzi wa huru na haki, kila mtu awe na haki ya kwenda kwa Wakenya kuweza kuomba kura, isiwe ni mambo ya blackmail na mambo ya matusi na mambo ya kukoseana heshima yanayodunisha hadhi ya afisi mbalimbali katika taifa letu la Kenya.
Nitarejea kwako na kuendelea zaidi, na hapa studio tunaye Abdulkarim Atiki, naye kidogo tupate mtazamo wake. Amekuwa akishuhudia siasa hizi na hasa za uchaguzi mkuu zikihusisha viongozi wakubwa mbalimbali katika mataifa mbalimbali. Abdulkarim Atiki, zimebaki siku chache na kama ulivyomsikia Edwin akieleza, sasa watu wanaanza kutumia mbinu za kimvuto ili kuwashawishi wapiga kura kuweza kuhakikisha basi wanawapigia kura katika huo uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Agosti 9. Kwa mtazamo wako hasa, kwa nini hasa inapofikia wakati huu pressure inakuwa kubwa?
Uchaguzi wa safari hii pamoja na hizo mambo kunoga kama alivyosema Edwin, lakini unaashiria kwamba ndugu zetu, jirani zetu wa Kenya wamekomaa katika siasa za mfumo wa vyama vingi. Na ukomavu huu umetokana na madhila ya walioyapata katika chaguzi zilizopita nyuma, hasa ule uchaguzi wa 2017 ambapo ulileta shida nyingi. Kwa hiyo utaona kwamba yale ambayo tulikuwa tumeyazoea katika kampeni katika chaguzi zilizopita, mambo tuseme turufu ya ukabila, sasa hivi imepungua sana, na kama ipo basi katika namna ambayo haionyeshi waziwazi. Ushaona? Kwa hiyo hili ni jambo la faraja kubwa sana kwamba siasa zimekomaa. Dr. William Ruto amejishika zaidi katika kuwainua vijana, katika kuwapatia ajira na kuhakikisha kwamba kama anavyojinasibu yeye mwenyewe kwamba ametoka katika ukoo wa kimaskini
Mahasla, tumia hilo neno hasla.
na yeye ndio chief in charge sijui wa hasla. Na unaona kwenye kampeni zake akitoa mawilbaro haya matolori kwamba vijana wakafanye kazi.
Na analitizama hilo kwa sababu pia kuna sababu nyingi, lakini sababu nyingine pia hali ya uchumi, kwa sababu Kenya hali ya uchumi, vitu vimepanda bei, madhara yaliyotokana na matokeo ya COVID-19, lakini vile vile uchumi wa dunia kuvurugika. Kwa hiyo kumekuwa na siasa ya kutaka kuwakwamua watu kutokana na hali mbaya ili kuweza kuwafanya wawe na maisha mazuri. Kwa hiyo hiyo ni suala ambalo sasa hivi linazungumzwa sana, na hata Raila Odinga amezungumzia kwamba anaweza akipata atatoa takriban dola 50 kwa kila mwezi kwa watu ambao wale hawajiwezi kabisa. Atatengeneza mfuko huo. Kwa hiyo unaona siasa sasa zimebadilika kuwa za kikanda zaidi. Japokuwa unaweza kuona kwamba kuna bado ile ya kimaeneo, kwa sababu utaona kwa mfano umoja wa hiyo Kenya Kwanza wa Ruto, lakini na ile Azimio la Umoja, utaona pia kauli mbiu ni kuwafanya watu wawe kitu kimoja. Lakini utaona kwamba pia yale maeneo ambayo ameyashika Raila Odinga, akienda kule pwani anasema baada ya kusema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, anasema bismillahi rahmani wabarakatu.
Alimradi kushawishi katika kuelekea kampeni za lala salama.
Mradi kuwa kwamba yani wanajaribu sasa kuwa kama sisi wa Tanzania, kuchanganyika na kuwa kitu kimoja.
Sawa, tutarejea kwako Abdul Karim Atiki.
Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo kusema kweli mimi nimeliona.
Umeliona katika kampeni za lala salama. Tutarejea kwako Abdul Karim Atiki kuendelea zaidi na mjadala huu. Twende kule nchini Kenya. Edwin, wiki hii tumeshuhudia mdahalo umefanyika na awali Odinga alionyesha nia kushiriki mdahalo huo na kueleza mambo yake, lakini baadaye mwisho mwisho alijitoa, huku Dr. William Ruto ye moja kwa moja akiingia katika mdahalo huo na kushiriki na kueleza mambo yake atakayofanya. Wakenya wamepokeaje swala hili na unaona mdahalo huu umemweka nafasi gani Dr. William Ruto pamoja na Raila Odinga?
Asante. Kuanzia mwanzo mtu ambaye alikuwa ameashiria kutohudhuria mdahalo huo alikuwa naibu wa rais, kwa sababu alikuwa anasema kwamba vyombo vya habari vinamhujumu na kumnyima nafasi, lakini hayo maswala ambayo aliibua hayakuwa na msingi wowote, kwa sababu yeye na kinara wa Azimio wanapata nafasi sawia katika vyombo vyetu vya habari, na wanahabari wetu wamethibitisha kwamba wako na maadili na ukakamavu katika kutekeleza wajibu wao wa kuwapatia habari wananchi wa Kenya. Wakati ambapo mdahalo ulikaribia, naibu wa rais akaanza kutoa vigezo ama vikwazo ama vijisababu ama sababu ambazo zitafanya akose kuhudhuria, na akasema kwamba kama hamtafanya hivi na hivi na vile, sitahudhuria huo mdahalo wenu. So hadi kuanzia mwanzo alikuwa ameonyesha ile tunaita kwa kimombo bad intention ama ill will, unajua, katika huo mdahalo. So ikafikia mahali ambapo zilikuwa zimebakia siku chache, akatoa tena vikwazo, akataka waandalizi waweze kukubaliana navyo. Hapo ndipo kinara wa Azimio nafikiria alipopewa ushauri na wasimamizi wa kampeni yake kwamba asihudhurie mdahalo huo, na sababu ambazo walitoa kwa yeye kutokuhudhuria ni kwamba Raila Odinga hatashiriki jukwaa moja na mtu ambaye kwa matamshi yao wanasema ni mkosefu wa maadili, ni mwenye kupenda mali kwa vyovyote vile, na walikuwa wanamwashiria naibu wa rais kama mtu mfisadi na mtu asiye na maadili, na hiyo ikafanyia Raila Odinga kusema kwamba hatahudhuria. Kama sababu walitoa ni za ukweli hatujui, kama ni za ukweli pia hatuwezi jua, kwa sababu hatujathibitisha kisheria ya kwamba naibu wa rais amehusika katika sakata moja ama nyingine. So hayo ni mambo ya kisiasa ambayo hatujajua msingi wake.
Edwin,
Na mwisho katika swali hilo,
Kuto
ukiniruhusu dakika moja.
kushiriki kwake kwa Raila Odinga na kushiriki kwa William Ruto Dr.
Yes.
Kuna athari gani?
Sioni kama kuna athari ya idadi ya kura, tuseme kwamba kama vile Raila Odinga hakuhudhuria kura zake zilipotea. Sioni kama Kura yake ilipotea, kwa sababu ukitazama katika mtandao wa kijamii haswa Twitter, utapata kwamba siku hiyo ya mdahalo mtu aliyekuwa anazungumziwa kwa wingi zaidi alikuwa kinara wa Azimio Bwana Raila Odinga, na hiyo inamaanisha kwamba kuwepo ama kutokuwepo kwake bado kuliimarisha nafasi yake, kwa sababu watu wakiwa wanakuzungumzia katika siasa, any form of publicity is good publicity in politics, whether it is negative or positive. So Raila Odinga bado aliweza kupata kile alikuwa anataka kupata hata ijapokuwa hakuhudhuria huo mdahalo. So na wakati ambapo mdahalo uliisha, mazungumzo ambayo alikuwa anaendelea katika platforms, social media platforms, ni kwamba naibu wa rais alikuwa peke yake na akakosa kuelezea sera na ajenda yake mwafaka ambayo anaisema ni bottom up. So kukakuwa na backlash kwa maana Raila Odinga angekuwa maybe watu wakakuwa wanasema angemlaumu Raila Odinga kwa kutokuangazia manifesto yake, lakini alikuwa peke yake na bado wananchi walikuwa wanasema hatujaridhishwa, baadhi ya wananchi hatujaridhishwa na jinsi ambavyo naibu wa rais amejieleza, na alikuwa peke yake na akashindwa kueleza bottom up ni nini. So unaona bado kutokuhudhuria kwa Raila kulimsaidia.
Bottom up nini? Tushikie hiyo kauli ya bottom up, Bwana Edwin. Tutarejea tena, ngoja tupumzike katika kipindi hiki cha Chekeche na kisha tutaendelea katika mchaka mchaka ili kumalizia dakika chache zilizobakia. Mimi ni Jamal Hashimu, kipindi ni Chekeche. Tumerejea tena, kipindi ni Chekeche kinachoangazia masuala muhimu yaliyojiri katika nyanja za kimataifa, na kwa leo tunaangazia uchaguzi wa Kenya, zikiwa zimebaki siku chache, saa zikiwa zinahesabika, wa Kenya kuamua ni nani atakuwa rais wa serikali ya awamu ya tano, wakati huu ambapo Uhuru Kenyatta akihitimisha hatamu yake ya uongozi. Ndio mjadala wetu huu. Mambo mengi yametokea wiki hii na tunaendelea kama ulivyosikia hapo awali kuhusiana na mambo hayo ya harakati hizo za kampeni za lala salama kuelekea uchaguzi mkuu. Atiki, umemsikiliza Edwin akieleza hakuna athari yoyote ambayo Raila Odinga ameipata katika ule mdahalo. Unafahamu kabisa umuhimu wa media, unafahamu kabisa masuala haya ya kuonekana mbele ya watu na kujieleza vizuri. Unafikiri kwa mtazamo wako wewe ukiwa kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa, lakini na ndani yake una siasa hizo, kuna athari yote?
Athari lazima iwepo kwa sababu bidhaa, wewe unauza bidhaa, halafu kama huwezi kuinadi ile bidhaa yako inakuwa shida. Lakini vile vile maana ya mdahalo, wakati unatoa hoja zako, na wakati mwingine kunakuwa kama, japokuwa sio moja kwa moja, lakini kama kunakuwa nipe nikupe ya aina fulani. Kwa hiyo ingeweza kumjenga zaidi Raila Odinga, ama ingeweza kumwangusha oponenti wake William Ruto. Kitendo cha baba almaarufu Raila Odinga, kwa Kiswahili cha mtaani wasema kumicha, kwa kweli amefanya jambo ambalo kwa wataalamu wao wa kisiasa labda amepunguza tu kwamba ingeonekana, kwa sababu Ruto ni kijana.
Huoni kama ni mbinu ya kisiasa ilikuwa inatumika katika kuona, kwa sababu mwanzo aliahidi atashiriki, lakini baadaye ikawa ndo sababu hizo za hapa na pale hakushiriki.
Mimi nilikuwa nafikiri baadaye iwe jambo la wagombea kufanya mdahalo na kunadi sera zao lingewekwa kabisa katika sheria liwe la lazima, kwa sababu mnapokutana na unapoelezea sera zako na wale na yule opponent wako wanapoelezea sera zake, watu wanapata kusikiliza na kupima.
Huoni kama ni mbinu za kisiasa kuto kushiriki?
Baada ya mdahalo ule haiwezekani mambo yakawa vile vile, lazima kutakuwa na athari fulani. Kwa hiyo kitendo cha Raila Odinga kutoshiriki, Kunawezekana kwa sababu siasa zake zinajulikana na ni mwanasiasa wa siku nyingi, kunawezekana kusimpe athari, lakini kumemuinua zaidi nadhani Ruto.
Sawa, Edwin, hivi sasa Raila Odinga anapita akiwaeleza wafuasi wake kwa nini hakushiriki mdahalo. Unafikiri wafuasi wake wanamuelewa?
Hata kabla Raila Odinga almaarufu Baba aeleze sababu zake za kutohudhuria, wafuasi wake tayari washamuelewa. Najua kwa sababu Raila ni jina la kisiasa ambalo limekuwepo kwa miaka, najua miaka mingi zaidi, na alipigania mambo ya second liberation, multi-party democracy, akapigania mambo ya katiba mpya kwa taifa letu la Kenya hadi sasa ambapo anawania kwa awamu ya 5 ya urais wa Kenya. Na kutokuwepo kwa Raila Odinga hakujampotezea kura niseme. Tuseme kwamba unajua katika masuala ya Kenya, kabla tufikie uchaguzi tayari wengi wa wananchi washaamua, iwe ni kwa misingi ya kikatiba, iwe ni misingi ya kikabila, iwe ni misingi ya mingine, tayari washaamua. Najua hata kabla huo mdahalo ungefanyika, tungeenda debeni, bado Wakenya wangepiga kura. Na hapa Kenya wakati mwingi huwa hatui na ile category ya undecided kwa wingi, ni wachache zaidi, kwa sababu tayari mtu akishatangaza azma yake nawe ni mtu ambaye hadhi yake iko juu, tayari tushapata mirengo ya kikabila iko nyuma yake, mirengo mingine iko nyuma yake. So katika tu maswala ya mdahalo, na ikumbukwe kwamba mwaka 2017 Rais Kenyatta hakuhudhuria huo mdahalo. Raila Odinga aliishia kuhudhuria peke yake, najua. So na wakati uchaguzi ulifanyika, Rais Kenyatta alishinda awamu hiyo ya uchaguzi. So katika mambo ya kiathari ya kura, sioni kama ita mdunisha Raila Odinga. Na niseme kitu kidogo hapa
Twende haraka haraka kidogo, muda unatupa mkono.
ya kwamba wakati ambapo Asante. Wakati ambapo Ruto alikuwa anaongelea mambo ya bottom up, amekuwa akizungumzia masuala haya tangu mwaka 2013. So wakati huu ambao anasimama, watu wengi wachanganuzi wa siasa na pia maoni ya Wakenya wengi walikuwa wanasema tunataka atuambie serikali ambayo imekuwepo, ambayo amekuwa mojawapo, wamefanya nini? Kwa sababu hawezi kuja kutuambia kile atafanya, na wamekuwa serikalini na tumeona tayari kile wanakuwa wanataka kufanya. So yeye angetupatia track record na tuambie kutoka hapa tutafanya hivi na hivi na vile, badala ya kutuambia kile kitu ameshinda akizungumzia.
Sawa. Kwa muhtasari ningependa nyote mtanijibu swali hili, nikianza na wewe Edwin, alafu nitakuja hapa studio. Unadhani kuna dalili zozote kutokana na ushindani uliopo hivi sasa kwenda duru ya pili ya uchaguzi? Kwa muhtasari sana.
Sioni uwezekano wa duru ya pili kwa sababu kulingana na takwimu ambazo zimetolewa na makampuni ya kutoa udadisi ni kwamba uchaguzi huu utafanyika kwa awamu ya kwanza, na Wakenya saa hii wako na nguvu na wako na ari ya kuweza kushiriki huu uchaguzi, na chances za duru ya pili ni kidogo sana. So kwa maoni yangu ninaona huu uchaguzi utakamilika Agosti 9, tutampata rais baada ya siku chache, wakati ambapo tume ya uchaguzi na mipaka itatangaza matokeo rasmi.
Asante sana. Atiki, kwa muhtasari sana na wewe ili tuweze kumaliza, nafikiri naona muda umetutupa mkono sana. Swali hili
Chochote kinaweza kutokezea. Chochote kinaweza kutokezea ikiwa ile tume yao ya taifa ya Kenya ya uchaguzi kama itaondosha makosa yale ambayo yalisababishwa uchaguzi ule uliopita mpaka mahakama ukasema urudiwe, ni very likely, inaonekana unawezekana kabisa uchaguzi ukarudiwa kwa
inawezekana uchaguzi ukarudiwa kutokana na namna ambavyo unavyoenda.
jinsi walivyofungana, na hasa ukizingatia kwamba yule wa Agano na yule wa chama cha yule George wa chama cha Roots, kama dakika za mwisho wataangukia upande fulani katika kuwekeza kura, kunaweza ndio kukamfanya mtu ashinde.
Sawa sawa.
Lakini kama wale wataendelea, maana tayari nao wana wafuasi japokuwa si wengi, unawezekana uwezekano mkubwa kabisa wa uchaguzi ukarudiwa.
Sawa tu Edwin, kwako kwa muhtasari nakupa sekunde walau mbili tu kuhusiana na hili. Pafanyike nini sasa ili walau kuepuka yale ambayo yalitokea na kusababisha machafuko Vifo na kusababisha majeruhi ya watu vilema mpaka leo. Nini hasa kifanyike ili uchaguzi huu upite salama?
Kwanza nishukuru ndugu yangu kwa kuibua swala hilo la technicalities, kwa sababu wakati mahakama ya upeo zaidi ilipo nullify presidential elections in 2017 ilikuwa kwa misingi ya technicalities ambazo saa hii tunafurahia kwamba Tume ya Uchaguzi na Mipaka imechukua steps ama juhudi za kuweza ku comply na vile mahakama ya upeo ilivyoagiza, na tunatarajia kwamba Tume ya Uchaguzi na Mipaka itakuwa ya huru na haki na kupatia wagombea wote nafasi sawia ya kuweza kutoa kiti cha urais. Na tukisonga mbele katika uchaguzi unaokuja, niseme kwamba kama taifa ninahisi ya kwamba tuko tayari, kwa sababu tunaendelea kukua kidemokrasia na tunaendelea kukua kiutangamano, maswala ambayo yamekuwa yakitusumbua katika mambo ya uchaguzi. Unapata kwamba uchaguzi ukifika ni swala la nipe nikupe, ama it is a matter of life and death. Wakenya wanapigana kwa misingi ya kikabila, lakini Wakenya wengi wameweza kuelimika na a lot of interaction and intermarriage imetusaidia katika kuweka ukakamano na ushikamano.
Asante sana Edwin Kigori, asante sana kwa mchango wako katika kipindi hiki cha Chekeche. Na sasa nirejee hapa studio ili nimalizane na Atiki. Tuna sekunde chache sana.
Naam.
Tunavuka vipi hapa? Wenzetu wa Kenya wanavuka vipi hapa ili pawe salama na amani?
Katika kwanza wajue kwamba kiti ni kimoja, haviko viti viwili. Kwa hiyo wananchi wa Kenya watakavyoamua, basi uamuzi wa uheshimiwe. Na kauli zishatoka, Dr. William Ruto amesema ataheshimu mradi we huru tuna wa haki, na Raila Odinga amesema ataheshimu. Kwa hiyo wakiheshimu itakuwa ni mfano na itakuwa ni tunu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa sababu Jumuiya ya Afrika Mashariki, Kenya na Tanzania na Uganda wakijenga demokrasi, basi huko Kongo na sehemu nyingine kote kutakuwa shwari
Jumuiya ya Afrika Mashariki itasimama imara. Asante sana Atiki kwa kushirikiana nami katika kipindi hiki cha Chekeche.
kabisa kabisa.
Edwin Kigori, asante sana kwa mchango wako ukitokea hapo nchini Kenya. Asante sana kwa mchango wako. Mimi ni Jamal Hashimu, nilikuwa nikikuendeshea kipindi hiki kwa takriban dakika 25. Muda sio rafiki. Asante, hadi wakati mwingine tena.